Ndindi Nyoro ametishia kuweka hadharani mawasiliano ya wakurugenzi wakuu wanaohusishwa na mchakato wa uuzaji wa hisa za Safaricom iwapo serikali haitatoa ufafanuzi kuhusu masuala ya uwazi yaliyoibuliwa na Wakenya. Nyoro ameishtumu serikali kwa kuwapotosha Wakenya kuhusu bei ya hisa hizo, akikejeli ufanisi wa ushuru wa nyumba, akisema haijachochea ukuaji katika sekta ya ujenzi.
Why are we perpetually paying for housing levy? Money that is never counted when it comes to owning a home. This levy was actually not supposed to be a tax. It was supposed to be a saving initially. That there are people lined up with stock brokerage agencies at KCB Capital. And I want KCB to come in the open and explain to Kenyans why they would want to pay commissions to the same government officials of over 1 billion Kenya shillings in regards to this sale of Safaricom shares. Even in the most despotic times in this country, we never saw these kind of things happening. So let us, as we do whatever we are doing as leaders, and especially those who hold the instruments of power.
Na